Ndoa ndo taasisi ambayo Mungu anaiheshimu mno kama kuliko unafikiri, kwa sababu hiyo sio taasisi ambayo wanadamu walianzisha. Hela wameanzisha watu, vyeo wameanzisha watu, elimu wameanzisha watu, ajira wameanzisha watu, nyumba, ujenzi, magari, kila kitu unachokifahamu ni kazi ya mkono wa watu. Ndoa ni kazi ya mkono wa Mungu. Mungu ndo mwenye idea ya ndoa. Kwa hiyo Mungu anaheshimu ndoa kuliko unavyofikiri wewe. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Waebrania 13:4. Waebrania 13:4. Waebrania 13:4. Neno la Mungu linasema hivi. Sasa leo mtafute betri nyingine. Waebrania 13:4. Neno la Mungu linasema hivi. Unaweza mtume huyo aende alete. Waebrania 13:4 neno la Mungu linasema namna hii. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Alafu na malazi yawe safi, bali wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Tunakwenda sasa? Kitu gani kiheshimiwa na watu wote? Kitu gani kiheshimiwa na ndoa na watu wote? Wakwe waheshimu nini? Wazazi waheshimu nini? Mawifi waheshimu nini? Mashemeji wafanye nini?
Waheshimu ndoa.
Ndoa. Yaani ndoa ni kitu ambacho Mungu amesema, hajasema mkijisikia, amesema iheshimiwe. It's not option, it's a command. Wana ndoa wenyewe wafanye nini? Waheshimu ndoa. Sababu moja kwa nini ndoa zinavunjika ni kwa sababu wahusika waheshimu ndoa. Mtu anakuambia kwetu sikuwa. Uwezo ukanifanya ninarudi chumba chetu changu bado kipo. Zamani kule kwetu ana wazazi wengine wa zamani ulikuwa ukiondoka ndio umeondoka. Ukija ukakaa hata wiki nzima na kuuliza kuna yeye. Hawana tuna shida jamani, kama hakuna shida nenda mtarudi wakati mwingine. Yaani hakuna kwako tena, you are sold, you have been sold. Umeuzwa. Hatukutambui. Yaani mtu akiondoka kwa wanalia siku ya kuondoka, lakini wanasema asante Yesu kwa sababu hatukuferi. Wazazi wanaweza kusikitika. Kuna baadhi ya watu unakuta labda hata kama ni binti pekee wanamuaga huku wanalia machozi, lakini wanasema afadhali tunashukuru Mungu ameondoka kwetu salama. Hawezi kusikia anasema mwanangu huo unakuja kila baada ya wiki tumekumisi. Hawezi kwa. Akija kaa wiki mbili wanaanza kumuuliza ni ukweli kwamba hakuna shida kabisa. Sasa kwenye hili swala la ndoa kuna mambo kadhaa. Ndoa haijengwi na mwanamke na mwanaume. Mjenzi wa kwanza wa ndoa ni Mungu. Naomba nisisitize tu hapo, ingawa leo sio sehemu ya ndoa. Mjenzi wa kwanza wa ndoa ni nani? Ni Mungu. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoujenga mji. Bwana asipoujenga mji?
Wajenga wafanya kazi kwa.
Wajengao mume na mke wenye kiherehere, mwanamume na mwanamke waliojifanya wao ni magwiji, wana degree na PhD, waliojifanya kwamba wana hela, hela zitawatunza. Sasa kuna watu wengine wanaamini kwamba nikioa mfanyakazi atakuwa, au nikiolewa na mwenye hela atakuwa ananisababisha nywele zangu ziwe sawa. Unaweza ukawa na nywele unataka kila siku unabadilisha mtindo mpya, lakini huna amani. Unaweza ukawa na mume ambaye anakupa kila kitu isipokuwa furaha, isipokuwa muda wake. Na asikudanganye mwanamke, mume cha kwanza ambacho anahitaji kwa mume ni muda wake, wala sio hela. Ila wajinga atakwambia haya mengine rudisha huko, pochi babu, pochi babu. Wewe si kwa sababu una unajua chochote ambacho una unafikiri kwamba ndo cha maana. Siku ukiwa nacho hakina maana. Ukiwa maskini, ukiwa tajiri unafikiri kwamba kuwa tajiri ndio kila kitu. Ukiwa tajiri unaanza kutafuta polisi, tafuta walinzi, weka kamera za ulinzi, unakuwa na daktari wako ili usife. Usiache kila kitu. Unaogopa majambazi wasije wakachukua. Wakachukua chao. Lakini kabla ukiwa maskini tabu zilikuwa chache. Ulikuwa unahitaji tu mahitaji. Umekuwa tajiri, matatizo unafikiri kwamba matatizo ndio yataisha, yanaongezeka. Tunakwenda sasa. Yes, hapa sasa. Kwa hiyo nisikilize. Cha kwanza, mjenzi wa ndoa ni Mungu. Kama ulivyoona kwenye Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoujenga mji, wote watakaoweka bidii Oh, unajua mke wangu ukipanda nitashuka.
Wajenga wafanya.
Hayo mnayasema nje. Wewe unafahamu moyo wa mtu, unajua mwanadamu aliyekerwa wewe. Utashuka wewe, unaelewa unaweza kushuka wewe. Unaelewa kushuka wewe. Yaani watu wanasema tu, mimi yani mwanaume mimi nyamaza. Bila nguvu za Mungu huwezi. Huwezi, hawataamini. Hata ukisikia wale wanaochinjwa, eti mume kamchinja mkewe, hakuna mtu anayeweza kuchinja mtu aliyetulia. Lazima tu katakuwa kana koroma. Niue sasa, nipige sasa, nifanye chochote unachotaka. Sasa mbavu liwalo na liwe sasa. Hiyo koromeo iko wapi? Watu wanakuja kuokota kichwa huku, mwili kule.
Mm.
Yaani haiwezekani ndoa ikajengwa na hekima za wanadamu, kwa sababu wanadamu hawakuwepo wakati inaanza. Hakuna mwanadamu aliyeasisi ndoa. Wanadamu wamekuja kurithi mapenzi, hawajaanzisha ndoa. Yaani walichokirithi ni kwamba baba na mama wanapendana, wanavaa sare, na sisi tukiwa wakubwa tuwe na sare. Yaani hicho ndio ulichorithi. Hicho unaweza kukopi. Ila ndoa wewe hakuna mwenye dictionary ya ndoa mwanadamu.